Mwanamke mwenye ndevu ana nyota kali, si unanielewa? Sio nyota kali ya pesa, ana nyota kali kwenye biashara. Huenda pia akawa mwenyewe hana pesa, lakini mwanaume atakayemuoa akapata pesa kupitia nyota hiyo mwanamke.
Bwana, tuko na mtangazaji na influencer Sami Baby, na leo anatuambia kuhusu hizi fununu za wanawake wenye ndevu kuwa ni nyingi sana. Mambo Sami?
Poa, mambo niko poa kabisa.
Vizuri kabisa Unapendeza.
Asante. Leo nimedrip, unaona eh?
Umedrip sana.
Nimetisha kinoma noma.
Sasa kumekuwa na vitu vingi sana vinaongeleka, hasa taarifa kuwahusu wanawake ambao wana ndevu, na wewe nikikutazama hapo una ndevu kumzidi hata kameramani wangu hapa
Kidogo si haba. Taarifa zimekuwa ni nyingi. Sasa sijui wewe ambacho unataka kukifahamu ama umekisikia ni kipi. Mimi pia nimekutana na mengi, si unaelewa, mazuri mabaya kuhusu wanawake wenye ndevu, unayakubali tu.
Sasa wengi wanajiuliza hizi ndevu ambazo zinatoka wanawake, kwanza chanzo ni nini?
Mara nyingi inazungumzwa kwamba huwa ni hormone, kuna hormone ambayo inasababisha ndevu zinatoka, sawa. Wengine katika imani wanazungumza ni vitu vya kurisi, huenda ukiangalia kama kuje kurisi kweli inaweza ikakubali, lakini pia umo kunakuwa kuna hormone ndani yake. Huenda hata pia niliyemrithi na yeye kuna hormone alikuwa nazo. Mimi bibi yangu upande wa baba ndo alikuwa na ndevu. Kwao hata kwetu siko peke yangu, tuko kama wanne watano hivi tuna ndevu. Kwao mimi na dada zangu wengine wana ndevu pia.
Sasa hizi ndevu hazikuletei shida pengine kwenye mahusiano wanaume? Sasa unajua wanaume wanapenda vitu fulani, lakini wewe una ndevu eh? Hakuletei shida kwa mzee huko nyumbani akaona inakuwaje bwana, ndevu zinakuwepo kwenye kidevu zitoe?
Kuna wakati haileti shida sana, lakini ile kama kiutani tu mtu anaweza kukutania tu hivi, ah bwana, uje unyoe na hizo ndevu zako bwana. Unajua tukisimama nani anaonekana mwanaume, nani anaonekana mwanamke. Si unaelewa? Lakini situation ni kwamba mimi siwezi kuzinyoa kwa sababu ukisema tu ninyoe tu hapa zinatoka nyingi. Mimi nilimshuhudia hata dada yangu pia ana huwa tabia ya kunyoa. Sasa akinyoa vile, yani ameshakuwa kama mwanaume kabisa, kwamba akishanyoa zile ndevu zinatengeneza mpaka upele. Sasa mimi nilivyoona hivyo nikaogopa. Kwa hivyo yani mimi siwezi kuzinyoa, yani hizi mpaka kifo. Kwa sababu hapa sidhani kama zitaongezeka, hapa ndo zimefikia mwisho. Ila nikisema tu nipitishe wembe kidogo kunyoa, zinaweza zikatokea nyingi.
Ni kweli watu wanaosema kwamba ukitoa ndevu ndo zinaota nyingi ama ni imani tu? Lakini ushe kujaribu kuna siku labda kuzitoa na ukajaribu kama zinaota nyingi au la?
Kwa upande wangu sijawahi kujaribu, ila nilimuona sister yangu alinyoa zikaota nyingi. Kwa hiyo mimi nikaogopa, nikasema kwenye kunyoa unaweza kuwa unanyoa unazipunguza, kumbe ndo zinaongezeka. Kwa hivyo yeye kila zinapokuwa zinaongezeka ananyoa. Kwa hiyo amekuwa na taratibu wa kuwa ananyoa, ni kama mwanaume tu. Anakuwa zikiota tena nyingi ananyoa, ananyoa. Ila zimeongezeka tofauti na mwanzoni. Sio, unaelewa? Japo wengine waga wanakuwaga na kuna imani ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa imani za wengine, wanasema kwamba eti mwanamke mwenye ndevu ana nyota kali, si unanielewa? Sio nyota kali ya pesa, ana nyota kali kwenye biashara. Huenda pia akawa mwenyewe hana pesa, lakini mwanaume atakayemuoa akapata pesa kupitia nyota hiyo mwanamke. Ndio maana kuna wanaume wengine akikutana na wewe kabisa, mimi nishakutokea mtu ananiambia hivi, yani wewe una ndevu? Ah, wewe nishakupenda wewe, nitapambana mpaka nikuoe, sasa elewa. Wakauza kwa nini? Ah, nyoga mmekuwa mnyota tutapata hela sana. Mimi nacheka. Tunaamini kwamba hizo ni imani, huenda sio kweli ama ni kweli. Kwa hivyo inatokea hivyo, kuna imani zinazungumzika hivyo, lakini sio kwamba eti mimi sinyoi kisa nyota yangu itatoka. Japo kuna kipindi nilikuwa naropokaga, mtu ananiambia nyoa, naropoka, ah wewe nyota yangu itatoka wewe. Ananiambia nyota inatoka wapi? Hamna nyota, hizo ni hormone tu, wewe nyoa. Sema mimi nikawa naingiwa uoga wa kunyoa kwa sababu zisiongezeke zaidi. Na sijawahi kujaribu na naogopa kujaribu.
Na hiyo bahati ambayo watu wanazungumzia, pengine wewe katika maisha yako kuna kitu ambacho kinakutokea ukasema mbona hii ni mimi, afu wengine hawajawahi kupitia kitu kama hiki. Yani kuna bahati ambayo pengine mwingine anaililia, lakini kwako inakuja ghafla bin vu.
Katika swala la bahati inanitokea, ila mimi naamini tu bahati za riziki huenda ni Mwenyezi Mungu tu anamwandikia. Kwa kuna mtu hana ndevu lakini akawa na riziki za kutosha. Kwenye swala la bahati mimi ni mtu ambaye nabahatika vitu vingi sana, huwezi amini. Unaweza kashangaa tu unakaa tu sikio tu unasema ngoja nijaribu kuomba hela fulani kwa mtu. Kashangaa unatumia zaidi hata ya hiyo. Sidhani kama ni kwa sababu ya ndevu, japo ndugu zangu, kuna ndugu yangu naishi naye ananiambiaga hivi, itakuwa ni ndevu zako zinakupa hela. Akasema hapana bwana, riziki ni Mwenyezi Mungu tu. Sidhani kama ni ndevu. Na mimi Mwenyezi Mungu kaniumba hivi, ni muonekano tu, sawa. Japo kisayansi kama ni homoni zipo, ndio maana mtu atokea ndevu. Wengine wanasema, niliwahi kufuatilia pia mwanamke kuwa na ndevu huenda ni wengine mafuta kuzidi mwilini, wengine sijui hivi vitu vya kuchubua nini, mikorogo, kemikali hizi. Kwa hiyo kila mtu anazungumza la kwake, ila mimi kwa upande wangu naamini kitu ni Mungu tu aliamua na mimi kuniumba katika maumbile design hii.
Wengine wanasema pia wamefika mbali kuhusiana na wanawake wenye ndevu, wanasema wanawake hao wenye ndevu bwana, sometimes ukiachana na homoni tu kuwa hazija balance sawa sawa, lakini kuna nyakati pia matamanio yanakuwa ni kwa wenzao wenye jinsia moja. Pengine hili wewe unalijibu vipi?
Kwamba kumtamani mwanamke? Hapana, sio kweli. Hiyo pia imewahi kuzungumzwa na nimewahi kuisikia kwamba mwanamke mwenye ndevu pia anakuwa na homoni za kiume, kwamba anaweza akawa na homoni kama vile ambavyo yuko mwanaume. Kwangu mimi kunitokea kwamba eti nakuwa na homoni kama mwanaume, labda nitataka nivae kiume. Tunaona wadada wangapi ambao wanavaa kiume, lakini wengine hawana hata ndevu. Tena asilimia kubwa ambao wanavaa wanapenda muonekano wa kiume hawana hata ndevu. Kwa hiyo kwamba huyo homoni zake ni kwamba ni nini? Hapana. Saa zingine tu ni mtu tunapenda kujiweka vile, sawa. Na ukiangalia hata hao wetu wanaofanya sijui mahusiano ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake, kwamba eti ni watu ambao wana ndevu, hapana. Angalia asilimia kubwa hawana hata ndevu. Kwa hiyo tunatokea ni huruka ya mtu, na sidhani kama kuna kuwaga nacho kitu kwamba eti homoni, kuna homoni moja ikizidi ndio inakuleta shida. Mi kwangu je kutokea kuwa na matamanio kama mwanaume, kwamba si kuishi kama mwanaume, kutamani kuvaa kama mwanaume ama kuwa na matamanio kwa mwanamke mwenzangu kwa sababu tu nina ndevu, haije kunitokea. Na sidhani kama ni kweli wanawake wenye ndevu wanaweza kuwa ni wanawake ambao atakuwa na matamanio na kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Hiyo haipo. Ni imani tu, watu wanakariri kwamba mwanamke mwenye ndevu basi atakuwa kama mwanaume. Hapana, ni muonekano tu. Angalia hata asilimia kubwa kuna wanawake wana ndevu na wameolewa na wana watoto. Sio elewa vizuri. Kwa hao pia ni wanaume? Hapana. Kwa hivyo saa zingine tu ni huruka ya mtu kuishi katika jinsia ambayo sio ya kwake, na pia wengine kuiga. Unakuta mwingine kamwona dada fulani anakaa kiume, basi na yeye anaiga. Kwa hiyo katika swala la wanawake wenye ndevu kwamba wanaweza kuwa na homoni za kiume kutamani mahusiano hayo ama kuishi maisha kama mwanaume, hiyo nakataa, sio kweli. Mimi haijawahi kunitokea toka nitambue kwamba nina ndevu ama naishi maisha ya kuwa na kumiliki ndevu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo haipo bwana.
Sawa. Hivi ndevu zishie kukutengenezea hali fulani ya kutokujiamini? Labda kuna sehemu ulienda alafu ukahisi kutokujiamini kwa sababu tu ni mwanamke ambaye una ndevu zako mjini.
Kiukweli sio nikwambieje. Yaani mimi toka nakuwa, kwa sababu nimekuja kujitambua kama nina ndevu niko sekondari nadhani ndio, yani ndio niliona sasa zimetoka nyingi. Japo mwanzoni zilikuwa zilianza kama hizi kutoka hizi zinakuja hivi, ndio baadaye kaanza kujitambua kama nina ndevu. Kiukweli mimi sijui ni mwanamke wa design gani, ila toka nimejigundua kama nina ndevu sijawahi kushindwa kujiamini. Huwezi amini. Alafu yani nina huwa yani nimekuwa ni mtu ambaye napenda sana, sijui unaelewa, kukaa na ndevu zangu, ndio maana hata sizinyoi. Kwa sababu nimekuwa kila nikikutana na watu hakuna mtu ambaye ananicheka. Kila nikikutana na watu wananisifia. Ah, wanawake wenye ndevu wanawake wazuri sana, yani sijui ni mtu anakuambia hivyo. Kwamba wanaonekana sio wengine kama wana upendo sana, yani sio wanawake wana nyota. Basi mimi nikisikia hivyo huwezi amini. Inaniondolea ule uoga. Kwa hivyo mpaka hivi unavyonioji sijawahi kuingiwa na uoga ama kutokujiamini sababu tunamiliki ndevu. Kwa sababu mimi nimepitia situation ambayo ya kukutana na watu wanaonisifia kuliko kunipondea au kunicheka. Na sijawahi kuchekwa. Zaidi tu mtu atakutania hivyo, wewe naye si unyoe. Unapenda kuonekana hivyo, unaambia ah, bwana mimi sinyoi bwana, nyota itaenda si kitu gani. Kwa hivyo ni mtu ambaye sijawahi kupitia situation ya kukataliwa, kutengwa ama kuchekwa ama kusimangwa ama kutukana kwa sababu tu ya ndevu.
Okay. Una mpenzi?
Ya naye.
Anasemaje kuhusu hizo ndevu? Anazisifia, anazisifiaje? Anatoa maneno gani kuzisifia hizo ndevu namna hivi?
Yeah, of course ni mtu ambaye amenipenda nilivyo na amenikubali pia nilivyo kwa sababu ya muonekano wangu, na ni kitu ambayo haijamfanya yeye mwenyewe pia akose confidence. Anaweza akaenda na mimi sehemu yoyote, huwezi amini, hata kwa marafiki zake nakuwa naye vizuri sana, huwezi amini, marafiki zake ndio kwanza wananisifia kwa uzuri kabisa, wakiona ndevu hivi. Utasikia tunamwambia hivi, bwana usimwache, ukimwacha ndio unapoteza hela hivyo. Si wanaelewa vizuri, wanamsifia, wanamwambia hivyo kutokana na zile imani. Japo tu zingine anaanza kukutania tu hivi, yani na wewe bwana, yani kuna wakati mwingine nikikushika unashika zile ndevu kama najishika mimi. Naambia bwana mimi siwezi kunyoa. Nakutania tu hivi lakini kwamba hazipendi, hapana.
Anakuambia kwa kimatani matani ili
Saa zingine huenda mtu unajua kuna utani na mzaha. Utani ni ile mtu anatania kitu ambacho huna, sio naelewa vizuri, au kitu ambacho sio kweli, lakini kuna ile mzaha mtu akwambia sasa, mfano mimi nakwambia hivi, Adabu naye miguu kama banio, kumbe kweli wewe una matege, sio unaelewa? Kwa hiyo nimekufikishia ujumbe lakini kupitia ule mzaha. Lakini kuna utani sema hivi, Adabu naye miguu kama banio, lakini kumbe miguu yako sio nini? Hai, sio kama banio imenyooka. Kwa hivyo kuna utani na mzaha. Mzaha mtu anakufikishia kweli lakini kwa njia ya kukutania. Lakini utani kitu ambacho unaweza kuwa unacho lakini ama hauna. Kwa hiyo sio kwamba eti ananitania unifikishia ujumbe, hapana. Angekuwa ameshakuwa serious sana kwamba sasa nakwambia hivi Sami, nyoa hizo ndevu zako, mimi sitaki, sina cheko, sina nini. Angeniambia. Na sidhani kama ingekubali kwa haraka, kwa sababu kitu ambacho mimi siwezi kufanya kitu kwa kumsikiliza mtu kama kitu ambacho mimi sijataka kukifanya.
Kuna vitu vingine ambavyo unaona kama nikiwa tu nimsikilize. Sasa kama ndevu zinakupunguzia nini? Kama ni upendo nakupa, sio elewa vizuri, sijakuharibia kwa watu wako, sikutia aibu, sio elewa vizuri. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho eti tu umechekwa na watu na mimi naambia kwamba Sami, marafiki zangu wananiambia tu unyoe hizo ndevu na mimi nikanyoa. Hapana. Mimi nafanya kitu ambacho moyo wangu pia umenituma. Kwa hiyo siku nitakayofili kunyoa ndevu ndo nitanyoa, sio mtu fulani kaniambia nyoa.
Sawa Sami, unamshauri nini mwanadada, mwanamke ambaye ana ndevu lakini pia anakosa amani, anakosa kujiamini, jamii pengine inamhisi vibaya. Sasa wewe una ndevu, pengine unaweza kutoa ushauri mzuri kwa mwanamke ambaye ana muonekano kama wako.
Kuna neno ambalo napenda kumwambia hata mtu ambaye anakata tamaa ya maisha kwa sababu tu ya muonekano, unaona ambaye yani just be proud of yourself. Yani feel wewe. Yani feel you. Unaelewa? Jikubali wewe mwenyewe kwa sababu ukisubiri watu wakukubali ni baadaye sana. Watu wote tunakubaliwa tukishakufa. Yaani mtu ukishakufa ndio watu wanaanza kusema ah, yani yule alikuwa na moyo mzuri sana yani, sio unaelewa. Lakini kipindi ambacho uko hai mtu alikuwa kusifii. Ndio maana kama ushawahi kuona mtu unakuta hata kama ndugu yako hajawahi kukuposti, ila siku umekufa ndio anakuposti. Kwa sababu gani? Umeshaenda, hujioni kama umepostiwa. Kwa hivyo mwisho wa siku ukisubiri kwamba watu wakukubali ni baadaye sana, utachelewa sana. Kwa hivyo jikubali, jiamini, jithamini. Sawa. Wanawake wenye ndevu na wanawake wamoja warembo sana, wana akili, wana kila kitu. Kwa hivyo yani wewe ambaye una ndevu na unanisikiliza hivi sasa, hata mtu akikucheka mwambie tu asante. Kwa sababu mwisho wa siku ukisema ujikatie tamaa ni kama vile unamkufuru Mwenyezi Mungu. Binadamu hajakuwekea zile ndevu, ni Mungu ndiye aliyekuumba. Ni sawa na mtu ambaye kuna vijana wengine ukuta kijana mdogo lakini ana mvi. Kwa hiyo naye vipi ajikatae? Ni uumbaji wa Mungu. Kwa hivyo hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kufuru. Ukisema watu wanakucheka, unalia, unataka sijui ujifiche, uanze kujitenga, ni kama vile unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mungu alikosea kukuumba. Unaelewa? Mungu kaumba watu wa aina mbalimbali, na sidhani kama ndevu ni ulemavu ama ndevu ni kasoro, hapana. Kwa hivyo jikubali, wewe ni mrembo, jithamini, wewe ni mtu ambaye unathaminika sana kwenye jamii na wanaume wanatukubali, in short wanatukubali sababu tunasema kwamba wanawake wenye ndevu ndio wanawake wenye nyota ya hela. Kwa hivyo kama wanaume wanatukubali, wewe kwa nini watu wengine wakucheke alafu uanze kujikataa? Kwa hivyo kwa wewe mwenzangu, tajiri mwenzangu sisi matajiri bwana, mabosi. Kwa hivyo jikubali, usijitenge, usijinyanyapae mwenyewe. Mtu akikucheka mwambie tunashukuru, haina shida. Pia sema tu alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba. Kama mimi hapa mimi najikubali. Kama hivyo shemeji yenu yupo kashafika katulia, miaka tu inasonga hivyo hivyo, kwa nini hajaniacha? Kwa hivyo hivyo tu yani.
Sawa bwana Sami, namaste.
Ah? Konsa kumita.